Unaijua?
Mamelodi. Mamelodi anamjua Yanga.
Kilabu bora namba 2.
Mamelodi huyo huyo anayozungumza anamjua Yanga.
Namba 2 barani Afrika.
Mamelodi anamjua Yanga.
Mamelodi anamjua Yanga, uongo?
Alifungwa huyu. Huyu alifungwa na Mamelodi, aseme hapa.
Jamani, ukweli. Ukweli.
Ulitolewa mashindano.
Yanga hajafungwa na Mamelodi hata goli.
Fanya nini wewe? Ulitolewa mashindano, ulitolewa mashindano.
Si ndio? Sisi Yanga tumefunga Mamelodi goli likakataliwa.
Baba, umekula chuma pale ndani ya penalti umetoka.
Unanielewa?
Blaza, hamna kitu unachokizungumza hapa.
Simba walizungumza wanaenda Zanzibar, kombe walileta.
Zungumza football.
Simba?
Walisema wanaenda Zanzibar kuleta kombe, walileta. Walipigwa nje ndani, walileta.
Mashabiki wa Simba yupo.
Hujuma zilifanyika, mliona Simba tumecheza mpira mzuri na magoli umeona yamepigwa yamekataliwa ya offside. Si umeelewa? Mpaka Afrika yenyewe imezizima kwa muda mfupi. Si umeelewa? Mpaka mwenyewe aseme ukweli. Tulichokifanya kwenye fainali, sema ukweli kama wewe ni mpenzi wa soka.
Naomba nimsifie, naomba nimuulize swali. Simba ni timu bora kama anavyozungumza, mimi nakubali. Lakini nakubali.
Unakubali kwanza?
Kwa nini?
Simba ni timu
Tunaenda. Tulia. Ninachozungumza mimi kwenye ukweli nakubali.
Ukweli.
Lakini je, kama Simba ni bora?
unakubali kwanza?
Nakubali.
Simba kuliko, subiri, Simba ni bora kuliko,
Ni bora. Lakini pointi nini ni moja. Simba ni bora. Sio kwamba Simba ni bora kuliko Yanga, hapana.
Safi kabisa. Umeshamaliza, ndo tayari kisha kubali hiyo.
Simba ataambia wengine.
ubora wa Simba uko wapi kwani?
Bora Simba aliyoyafanya tunayajua.
Sema ukweli.
Simba kimataifa anafanyaga vizuri kuliko Yanga.
Sema ukweli. Sema ukweli.
Lakini sasa tukija ligi kuu, Simba kwa nini anafungwa na Yanga?
Kimataifa yuko vizuri.
Anijibu swali.
Mkono.
Simba atulia kwanza niongee, tulia, tulia.
Umekubali kama yuko vizuri Afrika hii.
Mimi nazungumza Simba kimataifa iko vizuri.
Safi kabisa.
Lakini Simba ligi kuu kwa nini anafungwa na Yanga mara tano? Anafeli wapi mtani?
Yupo hapa mtaani, tumuulize.
Nijibu swali, usipindishe maneno.
Kwa nini Simba unafungwa na Yanga mara tano mfululizo?
Ni hali ya mchezo.
Unafeli wapi?
Hiyo ni hali ya mchezo. Ni hali ya mchezo blaza. Kwenye mchezo kwanza, ukiwa shabiki lazima ukubaliane na mambo matatu ndani ya mchezo: kufungwa, kusale au kushinda. Huo ndo mshabiki aliyokuwa halali. Si umenielewa? Kunifunga huyu nyuma mwiko huyu sio tatizo. Si umenielewa? Sasa nimeshasema kwamba
Kwa hiyo mnakubali ya kwamba ndani ya misimu kadhaa Young Africans walikuwa bora kuzidi Simba.
hawakuwa bora hawa. Hawakuwa bora. Hawakuwa bora hawa. Mimi nakataa. Hawakuwa bora hawa. Mimi nakataa. Hawakuwa bora, hawakuwa bora.
Unapo
Kwa nini hawakuwa bora wakati walikufunga mara tano?
Kwa sababu mimi nataka niseme,
Ubora kivipi ndani nje?
nataka nizungumze. Kuna hapa kwenye football kuna mambo mengine hapa yanataka kuingiliana. Kuna ubora wa ndani, kuna ubora wa kimataifa. Si umenielewa? Sasa hapa tukitaka kulichambua football, tunazungumzia ubora upi? Ubora wa ndani au ubora wa Afrika ikutambue kwamba wewe umesimama gani?
Young Africans alikufunga mara tano mfululizo ndani ya ligi kuu, kwenye ligi ya ndani.
Unazungumzia kwenye ligi la kuu.
Ndio maana la ndani.
Unazungumzia ligi la kuu la ndani maana.
Ndio maana nauliza Young Africans alipokufunga mara tano, tunakiri ya kwamba Young Africans ni bora kuliko Simba ndani ya ligi ya
Hamna. Hiyo ni hali ya mchezo tu, hali ya matokeo tu. Si umenielewa blaza?
kwa nini akufunge?
Mimi nimesema imefika mwisho.
Kwa nini? Nisikilizeni jamani. Kwa nini Yanga kufunge mara? Yanga mbovu hakufungwa na Simba hata mara tatu. Simba alikuwa ananifunga tukikutana tuna sare. Simba hajafunga Yanga hata mara tatu anafuatisha. Lakini mimi huyu ni mchumba Fatuma. Tena huyu ni Fatu. Huyu ni Fatu.
Zuena, Zuena.
Huyu ni Aviola. Aviola huyu.
Zuena.
Mimi leo naomba nimuulize swali.
Kelele zote tunakuja kuzisikia mwaka huu. Si umenielewa?
Huyu ni mshabiki wa Simba. Ukisikia kesho kuna mechi ya Simba na Yanga, leo utaingia ama kuangalia mpira?
Mimi hata sasa hivi.
Utaingia?
Hata sasa hivi.
Kwa sababu gani?
Hata mwenyewe nakulipia twende ndani.
Kwa sababu gani?
Hata sasa hivi kwa sababu si umesema kuna mechi ya mtani, mimi na uhakika kwamba muda wote naenda kupiga magoli wewe.
Kwa sababu gani?
Mimi mwaka huu nimeshasema endapo kama mimi Yanga ukinifunga wewe unakaa wapi kwanza? Nikupe ahadi.
Kwanza leo hii Simba akifunga Yanga Simba, kwangu mimi kama mshabiki wa Yanga siwezi nikaumia.
Wewe hata habari hizo.
Najua Yanga amefanya vibaya, tutaangalia turekebishe wapi. Ndio maana injinia akitaka mchezaji anamfuata moja kwa moja. Hao wenzetu wanakula tu hela.
Ndio.
Wanaambia leteni, mkaleteni mchezaji wa milioni 40, wanaleta mchezaji wa milioni 10. Sasa na kuku. Sisi Yanga tukitaka mchezaji hata tumtake, tunamtaka Mbappe Bongo, ana nani Ulaya. Anakuja Mbappe hapa. Mbappe anakuja.
Mbappe.
Blaza, ache kuwadanganya watu.
Yanga hatuna ujanja.
Hamna ujanja.
Lakini Simba ana machenga kama kambale.
Watu.
Simba na machenga mengi kama kambale.
Wewe Dube kafungua kesi ya nini juzi?
Na
Dube, waulize Dube kafungua kesi ya nini?
namkumbusha Simba Shabalala anawadai milioni 200, wameshamlipa. Swali.
Nani kakwambia? Nani kakwambia?
Mimi taarifa zangu ninazo zote.
Nani? Taarifa gani? Taarifa gani umemdanganya?
Shabalala anawadai milioni 200.
Mitandao upi? Shida hawa, kuna mitandao ya uchochoroni ambayo inawadanganya.
Leo Shabalala wako naye. Leo Shabalala mko naye.
Yuko hapa, ngoja tumuulize.
Yuko Simba.
Shabalala mko naye?
Shabalala anazungumza ukweli. Tunavokaa hapa tunazungumzia football. Tusizungumzie mitandao. Huyu anaitafsiri mitandao ya mikoani ambayo ni fake. Si umeelewa? Na yeye kwanza kakili katoka mkoani. Katokea wapi? Tabora. Tabora hawaishi watu wenye akili timamu. Mimi nazungumza ukweli. Kwa hiyo tukitaka kulichunguza football hapa, tuchambue kati ya Tabora na watu ambao tunaishi hapa. Huwezi ukatu brother, mimi mkazi wa hapa hapa.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Brother, unanishusha hadhi huyu.
Sema hapa hapa.
Taifa.
Wapi? Unakaa Taifa.
Taifa.
Unakaa wapi?
Mimi ngoja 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 ngoja.
Unakaa Taifa wakai watu. Tengua kauli.
Sikiliza. Mazingira haya kwa mwenyeji ambaye ukimwambia mimi nakaa Dar es Salaam hapa maeneo ya Taifa, anaelewa.
Unakaa Dar sehemu gani? Taifa wakai watu.
Sio kwamba uwanjani. Haya, tumekubaliana. Haya, mimi nakaa Mbezi.
Taifa tena imekuwa Mbezi.
Taifa imekuwa Mbezi tena.
Ngoja nimweke sawa. Ngoja nimweke sawa. Ngoja nimweke sawa. Huyu mimi maelezo yake nimemuelewa. Maana yake yeye anataka ailinganishe kati ya panya na umbwa. Vitu vili tofauti. Ndio maana nimwambia Dube juzi kafungua kesi ya nini? Aseme huyu kafungua kesi ya nini? Muulize.
Naomba nimjibu. Leo hii Dube anazungumza kafungua kesi. Leo hii Dube anachezea Yanga au kama timu?
Mnayo hapo
Nani? Dube yuko Yanga Afrika mwenyewe unajua uongo?
kesi aliyoifungua nini?
Haya, ananijibu nimetoka Tabora. Amesahau Tabora hatoki fala. Katika mikoa ambayo inaongoza Tabora hatoki mtu fala. Namkumbusha vyakula vya shambani vinaliwa mjini.
Unaulizwa Max, unaulizwa Max yuko hapo.
Mjini wanalipa chakula hapa. Vya mjini, yani vyakula vya shambani vinaliwa mjini. Leo hii unalima chakula wewe. Mimi mpaka nikuuzie. Nikisema muhogo siuzi, hauli muhogo blazi, unalala njaa na hela yako. Ukweli nani asiyojua?
Tabora Tanzania hii.
Nani asiyojua?
Blaza.
Tabora hatoki fala na mimi naitwa Mkoko Tonombe.
Hawa wanalima asali tu hawa.
Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Hawa.
Wana Yanga hatuna zile longolongo, lakini mpaka washabiki wa Simba ukimwambia Yanga hawa wanasema wako wapi? Anaangalia anajua tano zinamhusu. Na raundi hii anapigwa nje ndani 6.
Blaza, hawa wanalima
Eh?
Raundi hii ni 6.
asali tu hawa.
Raundi hii ni 6.
Amesajili Sowah, mchezaji ambaye nyinyi mlienda akawakataa, wao wakaenda wakakubaliwa na picha wakachana Engineer Hersi.
Sio mchezaji yule tunachokifanya kwa Zoa pale Yanga tuna ukuta wa umeme. Unapogusa umeme unajua kinachotokea. Yanga tuna Jobu, tuna Baka. Kuna huyu Shabalala tumemchukua kutokea Simba.
Una uhakika mnaye?
Wanamuita mzee na uhakika mwana Yanga popote.
Una uhakika gani? Onyesha, onyesha hapa uhakika ambaye wewe nani Shabalala mnaye.
Na uhakika nionyesheje?
Una uhakika gani?
Atamuona siku ya ufumbuzi, siku ya mwananchi, siku ya mwananchi atamuona.
Wapi? Wapi? Peji ipi? Wewe peji ipi? Wewe tuonyeshe peji ipi?
Kwani wachezaji wanaonekana wapi? Siku ya mwananchi atamuona huyu.
Tebi peji. Huyu muongo.
Nazungumza hivi, wana Yanga hatujawahi kuzungumza tumemleta mchezaji ikaonekana ni uongo.
Uongo.
Leo hii anajitapa Feisal, Feisal. Feisal kwa Azamu, kaenda Simba lini? Ataenda kwenye timu ambayo ina migogoro inadaiwa na wachezaji.
Yuko hapa tumuulize.
Feisal kwa wapi? Nani kamsajili?
Blaza, ngoja niliweke sawa hili. Huyu ndugu yangu huyu nataka nimweke sawa. Si umenielewa? Nataka nimweke sawa. Feisal Toto mara ya mwisho wewe kupata taarifa zake ilikuwa ni lini?
Mimi unaponiuliza taarifa za Feisal, mimi ni mwana Yanga, si ndio?
Ndio maana sasa ngoja sasa.
Sasa Feisal ni mwana Azam.
Ngoja nimpe ukweli. Ngoja nimpe ukweli.
Sasa wewe kama mwana Simba, hizi taarifa umezitoa wapi?
Kwenye timu yangu Feisal yuko Simba.
Yuko Simba, kasajiliwa lini? Onyesha kilipu.
Sasa nikuonye kilipu.
Ingia, ingia, ingia sasa.
Sasa kilipu ya nini? Kilipu ya nini?
Fungua. Fungua tuone kwenye simu.
Unajua matumizi ya hii simu?
Faza, nachotaka kuzungumza, wana Yanga hatuna dogo.
Muulize anajua matumizi ya hii simu.
Simba nimkumbushe, nimefunga mara 5. Hao huyu ni na Aviola, ni mchumba tu huyu. Mchumba tu tena Fatuma huyu, mama watoto huyu. Huyu ni mama watoto. Ni shemeji yenu huyu. Yaani Simba leo hii, kwanza ni shemeji akili.
Unajua huyu anazungumza maneno mengi.
Ni shemeji sio shemeji?
Umeelewa?
Ni shemeji yenu huyu kwa sababu ya Aziz Ki kaoa dada yao.
Sikiliza, huyu anazungumza maneno mengi lakini anazungumza pasipokuwa na pointi. Mlaza.
Amesahau. Akili kwanza, sio shemeji.
Huyu anazungumza sio football. Mimi namuuliza point hapa. Aniambie Dube kafungua kesi ya nini? Na Kabwili yuko wapi? Angeshanitajia na Max Nzengeli wako wapi? Angeshanitajia hapo ndo nazungumza, huyo anajua football. Aniambie wachezaji wako wapi?
Anapozungumza Max Nzengeli, yani
Pointi wako wapi?
Sema Max sio Makisi wewe.
unapozungumza mchezaji wa Yanga, nisikilize. Mwana Yanga, unasikia? Mwana Yanga popote nilipo mimi, kwanza naongea kwa kujiamini.
Sema Max, Makisi.
Sisikize maneno mengi.
Sio siasa brother, aseme
Hakuna maneno.
Makisi ndio nini?
Yupo Yanga Africans.
yuko wapi? Nani kakwambia?
Max Nzengeli yupo Yanga.
Wahamiaji hawapo kweli?
Yeye hizi taarifa za Max haipo Yanga, katoa wapi? Mimi ndio mwana Yanga. Nakaa na injinia ananiambia Max yupo.
Wazee wa vya bure.
Yeye ametoa wapi taarifa huyu? Sisi ndio watu wakubwa.
Wazee wa vya bure.
Sisi ndio watu wakubwa.
Brother, huyu natakiwa kwanza tumchunguze Mtanzania.
Eh?
Mbona simuelewi? Huyu simuelewi brother.
Waite maskari. Yeye ili ajue kama mimi sio Mtanzania, awaite maskari.
Hapa wajua hawa. Vya bure ameshakuambia. Omba omba professional hawa.
Hao maskari akikuta kuna kaka yangu atampa maelezo kwa nini ameniita mimi Mrundi.
Omba omba professional.
Awai sana sema mimi sio Mtanzania. Awaite maskari sasa hivi anikamate. Hao maskari atamkuta kaka yangu, atampa maelezo kwa nini ameniita mimi Mrundi.
Huyu muha huyu.
Wewe nataka nikuulize swali.
Kigoma hatoki fala.
Nataka nikuulize swali wewe.
Kigoma hatoki fala.
Huyo Kigoma.
Kigoma.
Wewe, nataka nikuulize.
Oya, tumeona kachanganyikiwa.
Nisikilize, nisikilize.
Atengue kauli. Kwa nini kasema Kigoma?
Nisikilize. Nisikilize.
Kigoma. Kwa nini kasema
Mimi nyumbani ni Kigoma. Makazi yangu yapo Tabora. Kwa hiyo kutoka Tabora kuja kushangilia timu yangu ya taifa sio ujinga. Leo hii watu wako Tabora, wako Da, wote ni wada.
Bora Burundi. Wewe, tulia.
Wote ni wada.
Wengi ni wakazi.
Eh? Wote ni makazi. Na ukisema katika mkoa ambao unaongoza kwa Waha ni Da. Waha ndio wengi, tumejaza kila nchi Waha, tunaongoza. Uongo. Hapa nikiita Waha wenzangu tawashangaa. Wewe kwanza kabila gani unaniambia mimi Mrundi?
Unazijua kazi zenu?
Brother, huyu
Hebu naomba muulize kabila lake kabila gani?
Eh?
Wewe kabila gani?
mimi namsukuma.
Kazi zenu nazijua. Wewe.
Naomba nimuulize swali. Hivi kati ya Msukuma na Muha nani mshamba?
Mshamba muha.
Mwa mshamba.
Kati ya Msukuma na Muha nani mshamba?
Mshamba muha. Mshamba muha. Brother.
Nisikilize. Muha, sifa ya Muha.
Mshamba muha. Sukuma sio mshamba, sikudanganye.
Sikiliza.
Wewe sikiliza brother, mimi nakaa kwenye kamera hii nazungumza ukweli. Kwanza anavyotaja kabila la Msukuma anatakiwa huyu azungumze ukweli. Alipe heshima hili taifa. Si umenielewa? Alipe heshima taifa hili. Asizungumzie kabila hilo vibaya. Si unajua blaza, tunavyozungumzia football tunaingia kwenye peji ambayo ya michezo. Unavyozungumzia Msukuma tayari umeshaanza kugusa ngazi tofauti tofauti. Nchi hii imeshawahi kutawaliwa na Msukuma.
Hawa omba omba professional hawa tunawajua.
Anasemaje hivyo? Si umenielewa? Anasemaje hivyo? Hii nchi alishawahi kutawaliwa na Msukuma. Alafu anamzungumza Msukuma mshamba. Wewe mtoto wa wapi wewe?
Bwana mimi
Naomba nimjibu.
Blaza wewe, wewe.
Naomba nimjibu.
Akisema makabila
Nimemwambia Msukuma ni mshamba kwa sifa hii. Msukuma kama anavuka zebra anahangaika sana.
Wewe
Anahangaika sana. Kwanza sifa ya Wasukuma, wakisafiri wanasafiri familia nzima.
mua mkoa utoe wapi? Mua muulize mkoa wake mua wapi?
Na mwa kwenye mataa na nyewe tunawajua.
Hakuna muhafala kwenye kuvuka taa.
Kwenye mataa. Kwenye mataa.
Hamna muhafala kuvuka mataa.
Na nyewe tunawajua. Tunawajua.
Hamna muhafala kwenye
Kwenye mataa na nyewe
Mua mkoa
kuvuka mataa.
tunawajua.
wake wapi?
hamna mua?
Fala kuvuka mataa, lakini Msukuma anahangaika sana.
Wewe, bwana mimi niweke nukta hapa na niwashukuru kwa leo bwana.
Asante sana.